Leo nimekuja Tanzania na uzito. Yaani mama anasema napenda show. Mimi mtu wa show. Leo nimekuja Dar na uzito. Yaani nilikuja Dar kukutana na mzee nikiwa na shida.
Ehe.
Aliponiambia niende nifanye biashara. Leo nimekuja na uzito. Nimekuja na timu yangu yote, nimewalipia wanakuja, nimekuja na mke wangu, tumekuja mpaka na gari letu mpya ambalo kupitia mzee huyu tukaipata.
Kabisa. Mm. Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yaani tumekuja vizuri na tukakuja mpaka na hela ya kutosha. Yaani hatuna shida, tuko safi kabisa.
Yeah, kabisa.
Unapoangalia kabisa, yani maisha safi London. Mama anasema maisha plus ndani ya neema. Na hakuna kujizuia. Tunakula kenye tunataka, tunakunywa kenye tunataka, tunalala mahali tunataka, chochote kile tunataka. Hata mzee ametupitisha hapa nje, tumeona kuna gari mingi sana, kama tunaondoka na 7 hivi mzee. Yaani tuko sawa.
Mm.
Kwa nini naongea hivyo kwa sauti mzee?
Mm.
Ndo watu wasichezee injili ya neema.
Yeah.
Wakati wanakimbia kwa waganga kutafuta msaada, waganga halisi ndo sisi ambao tuko katika neema.
Mm. Yeah.
Wakati wanazunguka kwa makanisa kuwekelewa mikono, sisi sijakuja hapo kwa mzee kuniwekea mkono.
Mm. Mm-mm.
Mimi nimekuja kwa mzee hata kumletea zawadi.
Mm.
In fact tumeleta zawadi kwa mzee ya shukran.
Yeah, kabisa.
Na sijaona popote mzee ananiwekea mikono kunikemea ati kuna pepo ambalo litakusumbua.
Shukran, imekuja kabisa.
Kitu ambacho mzee ameniambia na mama ni mawaidha, kwamba kijana yangu, msichana wangu, kaeni hivi, fanyeni hivi, msipotezwe, msiondoke kwenye neema, maana mkiondoka kwenye neema mtaishia pabaya.